A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina nahnu al-ula ja'uka muslimina. Ndugu zangu ambao mnatazama katika chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, na wakati huo tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali katika miujiza ya Qur'ani kupitia aya zake pamoja na sura zinazopatikana ndani ya Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa wale ambao wanafuatilia, hii ni sehemu ya 6 katika mfululizo wa yale ambayo tunazungumzia katika faida ambazo tunaweza tukazipata katika Al-Qur'an Al-Karim. Na nimepokea simu nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali kwamba wametumia faida katika yale ambayo nimeyazungumza katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne na sehemu ya tano. Na wamenipa matokeo kwamba yale ambayo walikuwa wanakusudia katika majambo mbalimbali, hasa hasa katika changamoto za maisha, alhamdulillahi rabbil alamin, kumepatikana wepesi katika vingi katika vile ambavyo wao walikuwa wameweza kuvinuia kupitia visomo vya Qur'ani na aya zake mbalimbali kama ambavyo nimeeleza katika klipu zilizopita. Kwa hivyo hatuna budi tena tuendelee kupeana faida mbalimbali ambazo zinazopatikana katika Qur'ani kupitia aya zake mbalimbali takatifu. Leo nitaanza kumgusa yule mwanamama au baba ambaye au mtu yoyote ambaye ana matatizo ya kuchukiwa katika mji. Kuna baadhi ya watu wamepigwa nuksi hiyo, yani yeye sehemu yoyote anayoenda anakuwa ni mtu mwenye kuchukiwa, kuanzia mji anayoishi mpaka kwenye kazi zake, mpaka hadi katika yale ambayo anawafanyia wale ambao ni marafiki zake. Lakini baadaye hugeuka mtu huyo na kuonekana katika wabaya, yeye ni mbaya wa kwanza. Na kwa mabinti imefikia hatua unakuta mpaka inafika hatua kuna watu wanahitaji kwenda kuposa nyumba fulani, lakini watu kwa sababu ya chuki tu binafsi imefikia hatua wakaleta fitna ya kusababisha kuweza kuvunjika kwa posa au kuvunjika kwa ndoa kwa sababu tu ya maneno ya fitna. Na hiyo inatokana na wakati mwingine mtu kupigwa nuksi ya kuchukiwa na jamii nzima, kwa sababu husda za namna hiyo zipo. Unakuta mtu anafanya kazi zake vizuri kazini, lakini pale kazini kila mmoja anamchukia, kuanzia bosi mpaka wale wafanyakazi wenzake. Anafanyia wenzake mambo mazuri mazuri, lakini mwisho wa siku yeye anakuwa ni mtu wa kuchukiwa. Yaani watu badala ya kumlipa mambo yaliyokuwa mazuri, kumlipa wema, analipwa mabaya na kupewa tuhuma nzito nzito, kuchukiwa na kila mmoja anayemuona. Kwa hivyo unakuta wakati mwingine ikiwa katika jamii wewe unachukiwa na kila mtu, basi wakati mwingine moyo wako unakuwa hauna raha. Yaani ikifikia hatua kwamba kila mmoja anakuonyeshea kidole, kila mmoja anakuchukia, kila unapoenda haukubaliki, basi hilo ni tatizo. Kama una kazi basi kazi zako zitafeli, kama ni biashara basi hutapata wateja kwa sababu ya kuchukiwa. Chuki imekuwa ni kubwa sana katika mambo yako. Sasa Qur'ani kupitia sura miongoni mwa sura ambazo tunaziona kwamba ni ndogo sana au ni fupi sana, lakini sura hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakusaidia kuweza kuepukana na chuki za ajabu ajabu katika jamii. Sura hii kila siku tunaisoma, tena ni fupi sana, lakini faida yake ni kubwa sana, kuondoa mafundo. Kuondoa mafundo katika nyoyo za watu na kuondoa sintofahamu katika nyoyo za watu, chuki dhidi yako.
Kwa hivyo sura hiyo sio sura nyingine isipokuwa ni Suratul Kauthar. Suratul Kauthar, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii sura jitahidi sana sana sana, wewe ambao una matatizo, ambao una tatizo hili la kuchukiwa kila wakati, ambaye una tatizo hili la kila mmoja kukunyoshea kidole na kukuona wewe ni mbaya kila wakati, basi jitahidi sana sura hii iwe ni sura yako kila wakati unaisoma kwa siku isipungue mara 10. Kila siku unaisoma isipungue mara 10, na unanuia kabisa Mwenyezi Mungu akuondoshee chuki na bughdha ambazo zilizopo katika jamii dhidi yako. Kwa hivyo hiyo ni faida katika Suratul Kauthar. Suratul Kauthar pia ni sura ambayo yenye kuangamiza maadui ambao wanakunuia vibaya. Kuna mtu inawezekana ikawa hajijui, ikawa anafuatiliwa na baadhi ya watu kutaka kuumizwa, kupotezwa na kadhalika, au imemjia kwake taarifa juu ya chuki dhidi yake kutokana na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia kwa ubaya. Basi ajitahidi sana katika hii Suratul Kauthar asome ile aya inna shani'aka huwal abtar. Ajitahidi sana awe anayesoma hii aya kwa idadi ambayo inapatikana kutokana na herufi zake zilizopo pale, kwa thamani ambayo iliyopo, kwa sababu tunasema kwamba alifu ni 1, b au bau ni 2, jim ni 3, dali ni 4, katika hesabu ambayo tumeeleza katika klipu za nyuma kuhusiana na herufi za abjad. Kwa hiyo utapiga hesabu inna shani'aka huwal abtar, kuanzia alifu na nuni mpaka unapoishia katika ile ra. Inna shani'aka huwal abtar. Utapiga hesabu herufi moja moja kwa idadi yake unaotajumlisha, kisha utaisoma hiyo aya kwa idadi ya hizo herufi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya uradi huo kila siku kwa idadi hizo, basi wale ambao wanakusudia kwa ubaya wataangamia wote, na kila anakusudia kwa ubaya, ubaya wake hautakufikia. Hiyo ni faida kubwa katika Suratul Kauthar au inna a'tainaka al-kauthar. Naam, tunaendelea katika faida mbalimbali zinazopatikana katika Qur'ani kupitia aya zake tukufu. Tunakuja kwa wale ambao wenye matatizo ya sukari. Maradhi ya sukari yanawasumbua kwa muda mrefu, na ndo maradhi ambayo hivi sasa ameshika hatamu kila sehemu, kila mmoja analalamika maradhi hayo, na amekuwa ni maradhi ambayo yamewakosesha watu raha kutokana na miko yake na kadhalika. Maradhi haya ya sukari siyo ya kukatisha tamaa kiasi ambacho mtu akate tamaa juu ya rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani, la taqnatu min rahmatillah. Ametueleza kutuambia waumini kwamba tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi sana. Inna rahmatallahi wasi'a, hakika rehema za Mwenyezi Mungu zimeenea, ni pana sana, ni wazi sana, ziko nyingi sana rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzitafuta rehema za Mwenyezi Mungu kwa kutokata tamaa kutokana na mitihani inayotukuta katika maisha yetu. Katika Qur'ani, kutokana na maradhi ya sukari, basi mja ajitahidi sana aisome Suratul Fatiha mara 7. Na haya yapo katika vitabu yanaelezwa, sio mambo ambayo yatoka kichwani, ni mambo ambayo yako katika vitabu, na ukihitaji ushahidi utapewa, ukihitaji hadithi pia utapewa. Kwa hivyo usome Suratul Fatiha mara 7 katika maji, kisha ukimaliza usome aya hii inayoanza katika maneno yafuatayo iliyopo katika surati Yasin. Aya yenyewe sio nyingine bali ni ile aya wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Utasoma hiyo aya mpaka mwisho wa ilaihi turjaun, yani mwisho wa hiyo surati Yasini, kuanzia hapo mpaka hapo mwisho wa surati Yasini. Na hiyo aya utasoma mara 7 katika maji hayo hayo ambayo umeyasomea suratul Fatiha mara 7. Na hayo maji unatakiwa uyanywe siku moja yote yaishe. Ikiwa umetengeneza lita 5 yote yaishe siku moja, lita 3 yote yaishe, lita 10 yote yaishe, lita 3 yote yaishe siku moja. Alafu siku ya pili utasomea tena kwenye maji mengine yasiyokuwa hayo kisomo hiko hiko, yani kila siku unasoma kisomo hiko hiko katika maji mapya ambayo siyo ya jana. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia na atakupa nguvu kuondokana na maradhi hayo, na yeye ndiye ambaye anayejua kila jambo na mwisho wake. Na sisi kufanya hivyo ni sehemu ya ibada, lakini pia ni sehemu ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wenye maradhi ya sukari watumie Suratul Fatiha mara 7 pamoja na hiyo aya wa dharaba lana mathala wa nasiya khalqa mpaka mwisho wa surati Yasini ambayo nayo inasomwa mara 7. Naam, katika faida mbalimbali tunazozipata katika Al-Qur'anul Karim, kitabu kitakatifu, kitabu kitukufu, kitabu ambacho kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambacho ni mwongozo kwa watu wote, hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan, lakini pia ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kuna faida nyingi sana ambazo zinazopatikana kupitia katika visomo mbalimbali na aya zilizopo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Yule ambaye anakusudia kupata wepesi katika mambo yake ya kiriziki, kwa maana kwamba anatafuta riziki lakini haoni wepesi katika utafutaji wake, lakini anataka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe wepesi katika utafutaji wake wa riziki, basi ajitahidi sana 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 kuisoma ile aya iliyopo katika suratu Sharh ambayo ni fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jitahidi sana kuisoma aya hii kwa idadi ya herufi ambazo zilizopo pale. Nafikiri herufi zake ziko wazi, ni herufi ngapi na idadi zake kutokana na thamani ya kila herufi. Kwa hivyo utaisoma hiyo aya kila siku, au hizo aya mbili utasoma kila siku kwa idadi hizo, usiku wa manane baada ya kuswali swala ya rakaa mbili sunnatul haja, kunuia matatizo uliyokuwa nayo, kisha utafanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa wepesi katika yale ambayo unayakusudia kuyafanya. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu katika mambo haya ya kheri, katika mambo ambayo yatasaidia katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutatua matatizo yetu kupitia visomo mbalimbali vya Al-Qur'anul Karim. Kwa haya machache niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na wale ambao hamja subscribe channel hii muendelee kusubscribe channel hii, na pia muweze kulike, kushare na comment katika yale ambayo mnaona ni sehemu ya kuweza kutoa maoni, ili wote tusonge mbele kwa wakati mmoja kuweza kupeana faida mbalimbali katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.